Na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC umemalizika na mchezo ambao watu waliamini Simba anaweza kapata ushindi kutokana na namna alivyomiliki mchezo kwa kiwango kikubwa, na Azam FC walikuwa ni wazuiaji kwa kiwango kikubwa, lakini imekuwa tofauti dakika za jioni. Kitambara Bora mshambuliaji wa Azam FC kutoka Kongo, lakini pia na Idi Suleiman Nado wameifanya Azam kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 licha ya mnyama kukaza na kuchukua mchezo kwa kiwango kikubwa dakika za kushanta, lakini dakika za jioni kabisa wameruhusu magoli mawili kwa counter attack ya Idi Suleiman Nado pamoja na Kitambara Bora, na Azam FC kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo mkubwa wa Mzizima Dabi, mchezo ambao unatazamwa na Watanzania wengi kutokana na ukubwa wake, lakini mchezo ambao Simba Sports Club wamekuwa na wastani mzuri wa kupata magoli akiwa anacheza na Azam. Sasa hivi imekuwa tofauti, mnyama kakalia kutikavu, ambapo amekubali kichapo cha magoli 2-0 dakika za jioni kabisa. Lakini stori kubwa inayotembea kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa mnyama wakilalamikia kocha Matola, kwa nini bado yupo unyamani zaidi ya miaka 10 akiwa hapo Msimbazi. Lakini yote kwa yote anaibuka maswali haya ni kwa sababu kila kocha akifika anamkuta Matola na anamuacha. Kwa nini makocha wanaondoka na yeye wanamuacha wakati huo na yeye anakuwepo kwenye benchi la ufundi? Mchezo huo angeshinda bila shaka angepewa sifa kubwa sana, lakini kwa sababu kapoteza ndio maana mashabiki na wadau wameanza kuhoji kuhusiana na yeye kuwepo unyamani kwa muda mrefu kweli kweli. Huyu ni Suleiman Matola na Simba yake. Mchezo wake wa kwanza alipata ushindi na huu ni mchezo wa pili kapoteza dhidi ya Azam, mchezo ambao sio rahisi kumlaumu kwa sababu aliumiliki, lakini vijana wake wameshindwa kuzitumia nafasi ipasavyo. Nikukumbushe tu mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.